Candidates, nashukuru kwa vile mlitupatia muda. Usitumie hiyo mic, usitumie hiyo. Mlitumia hiyo muda mkapatia tume, na tume imekaa imejipanga kwa mikakati yake na wameleta uchaguzi kwa ile wakati inafaa. Masaa ya saa 5 tulifungua vituo zetu saa 5:02. The voting process went on smoothly. It went on up to 2:05 p.m. We closed down all the voting process. The tallying process resumed. We have taken time to go through the tallying process for the three positions. That is the treasurer, the vice chair, and the chairman. We have got an official results of which we are yet to announce. But I've called now the candidates so that they can sign to concede defeat. The ballots are ready and they are under tight security. They will be taken to the GSU headquarters by our team. So any claim on voter recount, we will get the ballot boxes from the National Police Service. They will surrender the ballot boxes to us for recount. So as from now, the ballot boxes you see here, the Truth Justice Electoral Commission will surrender the ballot boxes to the National Police Service. So we will announce from the position of the treasurer. The treasurer, we had two candidates. Candidate number one is Amani Mackinon, battling out with Paul Gikonyo. Mackinon Amani has garnered 9 votes. Paul Gikonyo has garnered 87 votes.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, ningependa utumie microphone sababu huku nje wananchi wanafuatilia moja kwa moja.
So
Ningependa utumie microphone.
now I'm asking the two candidates to append signature in my form so that we can proceed to the other positions. It's okay, it's okay. Hello?
Yes.
Tunasikizana?
Poa kabisa.
Hapo tuko pamoja.
Tuko pamoja.
We are in the position of the treasurer.
Yes.
We had two candidates. The two candidates, that is Mackinon Amani and Paul Gikonyo. Mackinon Amani has garnered 9 votes. Paul Gikonyo has got 87 votes. I'm calling upon now. We have got two stray ballots. The two stray ballots were marked twice. So we managed to check the stray ballots, and the stray ballots are with us here, and they are going to be taken care of by the security. We have counted them, then the ballot boxes. So I call upon Mr. Paul Gikonyo to append the signature for the results that I've declared. Your phone number, your ID number. My friend, my friend, take a photo. No, no, it is time for that. This is just a form you are signing. So if you are through with the form, you can go back. I call upon the next candidate. The second candidate, Mr. Aman Mackinon.
You will indicate your ID number, your phone number, and your pen signature over that document.
We chora, chora hata uandike hata meno ilipotea. Iko na mtu fulani. Chora.
That's okay. Thanks, thanks. Thank you. Thank you, my friends. We are moving to the next position. That is the position for the vice chairman. Vice chair, we had three candidates. One, Wilson Onderi. Wilson Onderi gained 13 votes. The second candidate is Aaron Muringe. Aaron Muringe scored 22 votes. The last candidate is Aggrey Osoro. Aggrey Osoro gained 60 votes. We have got the stray parrots. One parrot went stray. It is indicated, and we have a record over that. Now I call upon Mr. Wilson Onderi to come and append the signature for the results. Mike ingine iletwe. Mike.
Chairman.
Yeah. You append your signature.
Nipe hiyo mic tafadhali.
Next. Next, Aaron Muringe. Aaron Muringe, come forward. Sound check, sound check.
Leta ile ingine tuone. Ile pesa nyingine. Leta zote tu tuchangie.
Your ID number, your phone number, and your pen signature on that document. The next candidate is Aggrey Osoro. Aggrey Osoro, you sign, you append your signature. We want to have your ID number, your phone number.
Tangaza vizuri wewe. Wewe kwenda huko. Hiyo meno yako nitakupatia. Kwenda huko hata hujalipa nyumba. Wewe meno yako niko nayo.
So we are moving to the final stage. Position for the chairmanship. Chairmanship, we have got candidate number 1, Joseph Kituka, 18 votes. Geoffrey Okot, 2 votes. Samson Otieno, 75 votes. So we are starting from candidate number 1, that is Mr. Kituka, to come over and sign this document. We had one mismatch, spoiled, three mismatched ballot papers. One spoiled votes. It is here with us, and we have a record over that. Mr. Kituka.
Ask something before I sign these documents. Under what constitution are we signing these documents? If I want to file a petition,
What you are signing That you have seen the results. Going forward to file a petition has nothing to do with this document. If you have a petition, you can go further and file your petition. This is only that you officially you have seen your results. The second candidate, Mr. Geoffrey Okot. The last candidate, Mr. Sam Otieno. Your ID number, your phone number, and your pen, your signature. This copy will be given to the chief. One copy to the chief, one copy to the area OCS, and it is stamped by TJEC through the Justice Electoral Commission. We will stamp it and give the security agencies. You were all present when we are announcing the results. We have made agreement over that. Photos have been taken. Anybody with any issue will go, we will be giving a 14 days window before we announce the swearing in ceremony. So anybody with a claim will be filing a petition using all the legal mechanisms available. So we think this process is over. Now we are moving to another process whereby we are opening for the members of the public when we are going to issue certificates to you people. So we will be opening up for the members of the public for the second session. Sasa wanaweza fungulia wananchi na hii nyumba ikuwe na mpangilio. Nyumba ikuwe na mpangilio. Hakuna mtu anaingia ndani. Nani? Hizo certificate zikuwe sawa. Sasa tukubaliane, tuelewane. Hiyo speaker ifanyi inafanya. Nunua petri bana. Nunua petri. Nunua petri. Haifanyi. Mdogo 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 hapo. Mdogo mdogo hapo. Tukubaliane wananchi. Tukubaliane viongozi. Tukubaliane kama viongozi. Wale wametoka kwa ofisi ya chief. Tulikuwa na area OCS hapa na chief inspector. Na hata nikukuja wanakuja wengine wako hapo. So kwa hiyo process ningetaka nipatiane dakika kidogo kwa mzee mwenye amesimamia hiyo, ndio walete hao wale maobservers wameangalia hii exercise ikifanyika, ndio wao watoe maoni yao kuwa hii exercise imefanyika imeenda vipi. Mzee Abdi.
Bunge oye! Ya kwamba leo tumesimama katika election, mliona tumelete wazee kutoka kwa ofisi ya chief, tumekuja hapa na polisi, tumefanya election, mumeona kwa amani, hakuna fujo na kwa upendo na usalama. Mumeridhika ama hamjaridhika? Tuna mtu ametupa mawe. Kama umeshindwa, umeshindwa. Ukishinda ni bahati yako. Hatuna maneno mengi ya kusema.
Hii ballot ndio imepigwa hesabu, hesabu hiyo itaenda kwa mkono ya chief, na tuko na wazee ambao observer wamekuja hapa, nataka wapatie wasikie na hawa waongee na nyinyi, tutoe certificate kwa mwenye amechukua chairman na ule amechukua treasurer na ule amechukua mweka hazina. Karibu bwana chairman.
Hamjambo. Mimi nimeona uchaguzi ikifanywa siku ya leo, uchaguzi sio na mavurugano hata kidogo. Hakuna wizi imetokea hapa, hakuna vurugu yoyote. Kwa hivyo narudishia nyinyi wote wale wapigaji kura na wang'ang'aniaji wa viti mbalimbali, kwa vile hawakuvuruga hata kidogo. Asanteni sana kwa utulivu wenu. Wacha sasa tutangaziwe na wapatiwe certificate wale wameshabahatika. Ikiwa wewe kubahatika, kesho utabahatika, maana yake sasa uchaguzi unaenda hivyo. Kubaliana, tumalize hao waongoze wakati huo na wakati huo mwingine sasa mjitahidi wale wengine. Asanteni.
Mwingine mmoja kutoka kwa hiyo ofisi.
Halo. Wabunge tibi. Wabunge ria. Hapa tuko wabunge kutoka tofauti tofauti. Si ni ukweli? Lakini kila mahali kiongozi lazima ikuwe. Si ni ukweli? Na kitu naweza kuomba hao wengine walikuwa wamesimama. Tafadhali. Kiongozi ni mtu mmoja. Si ni ukweli? Lakini advice usikate kupatia EMA ile amepita. Patia advice, kazi iendelea vizuri. Sawa sawa. Alafu watu wa wabunge, hii kitu nyinyi ulikuwa umepanga kama nyinyi, lakini mpango ya Mungu iko tofauti na nyinyi. Si ni ukweli? Kwa sababu Mungu ndiye amepatia siku ya leo ndio tuamuke tukuje tupige kura. Si ni ukweli? Watu wengi wamejaribu kusimama hawajasimama. Sasa kitu ya kwanza tupatie Mungu asante ya siku ya leo. Sawa sawa. Sisi kama vile tumekuja kama ofisi ya chief, kila kitu imeendelea vizuri na tumeshukuru sana, na nimekupatia nyinyi, ilikuwa nimepeana 85, sasa nimepeana 90%. Nimepeana 90% kwa nini? Kama we ni mtu Mungu amepatia hekima, hiyo uchaguzi imefanywa hapa, it is true, it is fair, kwa sababu nimeona kabila tofauti tofauti. Sawa sawa. Nimeona vice chairman kabila ingine, chairman kabila ingine, treasurer kabila ingine. Asanteni sana, Mungu abariki kila mtu.
Asante sana, asante sana kiongozi. So tukifika hapo, tumemaliza hapo. Tunaingia kwa awamu ya pili, ile ya kupatiana certificate. Iko watu walisimama of which walikuwa ni candidates, hawakuwa na competitors. Tumetengeneza certificate zao ziko, na zile certificate tunapatiana hapa ni interim certificate. Utakaa nayo, kama kuna petition itatokea, hiyo certificate itakuwa revoked na commission kulingana na vile uamuzi itatoka kwa Judicial Service Commission. Baada ya kupatiana siku 14, kama hakuna claim itakuwa imepelekwa, tutapanga tarehe ya kuapisha. Swearing in ceremony will be done after 14 days. So original certificates zitapatianwa siku ya swearing in. Hawa viongozi wote wako hapa watakuja tena mara ya pili. Tutakuwa na mpaka president wa bunge ataitwa mara hapa kuja kuangalia such a serious momentous occasion. So tutaanza na nafasi ya women rep. Hii bunge yetu ilikuwa na nafasi moja ya women rep na huyo ndiye aliapply. Baada ya kufanya application hakuna mwingine alikuja kutafuta kiti ya women rep. Hiyo karatasi yake. Yes. Yes. Ileta juu. Nafasi ya women rep tumeandika supporting document ya women rep. Imeandikwa unopposed vacancy for the position of women rep in Bunge la Mwananchi Embakasi South. The above named commission mandated by the Constitution to organize, structure, And conduct elections in Bunge la Mwananchi Embakasi South through the powers vested in the commission, acted as follows. Hiyo ndio sheria tulitumia. One, dissolve the house leadership structures and declared all positions vacant. Announced for any interested persons to do so in writing. August 9 deadline further extended to 20th Mashujaa Day. All aspirants went through vetting panel and became candidates. Application fee was paid for the above named position. But after all the process, the position had no competitor. The position